Mwanamke ambaye utakayeona unakojoa mara kwa mara, iwe wakati wa usiku au wakati wa mchana, ukawa tu unaona unakojoa mara kwa mara, basi hakikisha unaenda hospitali kupima magonjwa haya yafuatayo. Kabla sijakuelezea ni magonjwa gani, unaweza kubonyeza alama kekundu ili uendelee kupata update za video mbalimbali ambazo nitaendelea kukuletea hivi karibuni. Lakini utakapoona unaanza kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku au wakati wa mchana, basi jiandae kupima changamoto za kisukari au ugonjwa wa kisukari, kwa sababu mwanamke yote anapokuwa na changamoto ya kisukari ni lazima atakuwa anakojoa mara kwa mara. Lakini jambo la pili, unatakiwa kupima ujauzito, kwa sababu mwanamke unapokuwa na ujauzito, dalili kubwa ambayo huwa inakuja mara kwa mara ni kupata mkojo mara kwa mara. Unaona unaenda kukojoa mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano mpaka mara saba kwa siku. Sasa utakapoona hii changamoto au utakapoona hii dalili, basi hakikisha unaenda kupima ujauzito, kwa sababu kuna wakati ukawa tayari una ujauzito. Lakini kuna uwezekano umeenda hospitali umepima ukakuta hizi changamoto zote hauna. Sasa kitu ambacho natakiwa uende kuangalia ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wewe ukawa unapitia changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Sawa? Kama unapitia changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, maana yake pia hii changamoto ya kukojoa mara kwa mara inaweza ikakutokea. Sasa kama umeelewa mwanakwetu, hakikisha una follow account hii, lakini una share na wenzako ili waendelee kupata update mbalimbali za video ambazo zinakuja hivi karibuni. Karibu sana.